Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha kuangalia usajili unaoendelea katika nchi zote za Kiafrika na duniani kote. Habari zilizotufikia sasa hivi ni habari zile zile ambazo ni wachezaji wale wale wanaongelewa kila siku kwamba huyu anaenda kule na huyu anaenda huku, lakini habari za ukweli ni kwamba ni habari tulizozipata sasa hivi ni kwamba kuhusisha Haruna Niyonzima ambaye ni mchezaji wa Simba amemaliza mkataba mwaka huu, msimu huu. Huyo Haruna Niyonzima bado anahisiwa kuwa anaenda Yanga, lakini yeye amekuja na maneno yake. Haruna Niyonzima ni mchezaji aliyekuwa ni mchezaji wa Simba ambaye amechezea miaka miwili au misimu miwili. Haruna Niyonzima ni mchezaji fundi ambaye anapendwa na wachezaji wenzake pamoja na watazamaji wote. Hizo habari tumezikuta leo ambazo tumezikuta kwamba Haruna Niyonzima wakiulizwa na Wanavumbua TV, anaulizwa kwamba Haruna Niyonzima, tumesikia kwamba amesaini Yanga Sport Club. Haruna Niyonzima anasema habari za mtandaoni ndivyo zilivyo, lakini hizo siwezi kuwasema hao waliotoa hizo habari kwamba ni tetesi za usajili, sababu mimi ni mchezaji niliye huru sasa hivi, sina mkataba na timu yoyote na lazima nitaongelewa na timu nyingine yoyote ile inayehisiwa kwamba labda wenyewe wanahisi kuwa wanaweza kwenda, lakini ukweli ni kwamba yeye hajawahi kuongea na Yanga kuhusu kurudi Yanga hata siku moja kutangia maliza msimu na Simba Sport Club mpaka sasa hivi anajiandaa kutafuta timu ya kuchezea. Maana Simba Sport Club hawajakaa naye mezani mpaka sasa hivi. Walikaa naye mara moja, nasikia aliwaambia dau naona wenyewe walipendi kunipa mimi. Sasa mimi siwezi kucheza kwa Simba na kiwango changu hiki kama nicheze free, wakati soka ndo maisha yangu. Haya maisha ndiyo maisha tuliyoyakuta kwa Haruna Niyonzima fundi. Haruna Niyonzima fundi amedai ya kwamba yeye ni mchezaji ambaye hata wanasema umri umeenda, lakini ukimlinganisha yeye na wachezaji wadogo wa umri mdogo, alafu sema kitu kama yeye atakuwa ameshindwa kwa huyo dogo mnayemsema. Ni mambo tu ya soka. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.